Na sisi tunasema yule mtu wowote ambaye anahubiri ukabila, anasema maneno ovyo ovyo, anazungumza matamshi ambaye shikani na Wakenya, watu wa sehemu hii wa Kenya, mnasema shetani afanye namna gani? Kuna yule rafiki mkabila mkubwa sana Kenya, mtu ya suit kombo, maisha ambaye mdomo yake osa, akizungumza anazungumza maneno machafu. Yule mtu tunamkemea. Yule mtu alikuwa naibu wa rais ambaye anajiita sijui jina gani, jina osa, jina ambaye inaitwa sijui taka. Huyo mtu anafaa afai? Atuondokee asituondokee? Sisi tunataka Kenya ya umoja. Sisi kama Wakenya wengine tukitoka jamii ya Kalenjin, sisi tunachungwa na sheria. Hatuwezi kutambulika kuchungwa kibinadamu na mtu. Rais anaongoza Kenya si kwa sababu ni Mkalenjin. Anaongoza Kenya kwa sababu amechaguliwa akiwa Mkenya. Tunataka rais ambaye atarithi Mheshimiwa William Ruto baada ya miaka 10. Awe ni rais ambaye anaunganisha na ako na lugha ya Wakenya. Sisi hatuwezi kuingia mtego ya ukabila. Nyinyi mnasema namna gani? Ashindwe asishindwe? Jambo la pili, tunataka haki ifanyike kwa yule kijana alikufa Nairobi. Lakini pia tunataka uchunguzi ya kamili ifanyike, ili isiwe ni kusingizia watu wengine, ili uchunguzi ifanye, wale wamehusika waweze kushikwa na kushtakiwa. Mauaji ni kitu mbaya, lakini swali nauliza watu ya nyumbani, yule mtu ametangaza vita mpaka na tarehe, yaani Rigathi Gachagua anasema tutapigana Disemba baada ya uchaguzi. Shetani ashindwe, asishindwe, ashindwe.
You are watching Wasos TV.